Kwa lile tendo kiukweli, binadamu kama binadamu unapokwazika ama unapohisi kudharauliwa, lazima utatake action. Na kiukweli kabisa sisi mpaka sasa hivi hatujaingia kwenye kipindi na tunasubiri, kwa sababu uongozi una utaratibu, utatuita, kama kuna mahali tumekosea utatupiga penalty, it's okay, tutapokea chochote kile ambacho atasema kitakuwa sawa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuvumilia kudharauliwa.
And this is Carrymastory TV na hii ni time nyingine tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana time hapa si mwingine ni Danson DK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Na wewe jirani yangu sahau kunifollow. Mimi naitwa Nicky Tozi kwenye Instagram account yangu, na big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, utakuwa umetisha sana. Sasa majirani, leo tumepata nafasi ya kukutana na mkongwe kwenye filamu, lakini sasa tunaona amedondokea kwenye masuala ya utangazaji. Si mwingine, yeye anajiita rais wa wanaume. Sijui wanaume wote, sijui nani kampa urais huo.
Wanaume wote Tanzania.
Okay, rais wa wanaume wote Tanzania. Nani kakupa urais huo utatuambia. Swebe, mambo vipi?
Bana poa.
Suka mwingi.
Mungu anasaidia sana.
Bwana, hatukuoni mjini.
Nimerudi mjini.
Mimi ndio ulikaa kimya kwenye masuala ya filamu, sijajua nini ilikuwa ni tatizo. Nini ilikuwa tatizo?
Nafikiri kila kitu kina wakati wake, na wakati mwingine ukiwa nje hivi hata wale ambao wako ndani hawawezi kujua kama nje kuna mtu tumemsahau. Kwa hiyo huo ndo naweza nikasema ilikuwa falsafa hiyo, lakini baada ya muda wakaamua sasa kutoka nje kuona kumbe kuna mtu, ingia ndani. Kwa hiyo nimerudi ndani, naendelea kupambana. Yeah.
Sio kwamba Bongo Movie ilikuwa hailipi na ndio maana ukaona uswitch uingie kwenye utangazaji.
Za mwelekeo. Lakini hivi sasa toka huku chini wameanza kuisimika upya, inaanza kupanda taratibu taratibu, inakuwa kubwa. Na upoteaji wa Bongo Movie ulipotea si kwa ajili ya tamthilia, ulipotea kwenye film. Na film mpaka sasa hivi bado hatujui, tunatafuta mwarobaini wa kutibu ili turudi tena kwenye kiwanda cha filamu. Lakini ukizungumzia filamu kama filamu, bado soko lina shake, linatikisika, bado halijakaa sawa. Lakini kuhusu tamthilia, tamthilia zimekuwa nyingi sana. Na uzuri vingamuzi tulivyokuwa navyo Tanzania vingi vinaonyesha tamthilia za Tanzania. Yes.
Baada ya kutulia kwa muda mrefu kwenye masuala ya movie ukaingia kwenye utangazaji. Utangazaji sasa hivi unakulipa sana mzee wangu, ndio maana uko huku sasa hivi.
Utangazaji unalipa tiki. Yes, kwa sababu kwanza unajua kuna kitu ambacho unakipenda. Unajua kitu kikipenda utakifanya kwa namna yoyote. Cha kwanza kupenda peke yake ni malipo. Ndio maana nikasema kwa sababu nakipenda nimeamua kukaa huku na nashukuru Mungu. Na kwenda na utangazaji unanionyesha, unanipa fursa nyingine nyingi nyingi, unanionyesha njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Yeah.
Si la kuficha unafanya kazi EFM, lakini kuna mtu labda anaweza sijue Swebe anafanya EFM na watu gani ambao wamekuzunguka pale kwenye meza ambayo unatangaza nao.
Nimezungukwa na Dina Marious, mwanamke wa shoka, Safia Amani, mwanamke wa shoka, niko na Dr. Kumbuka, lakini tuna RDJ Koni ambao tunafanya nao kazi, producer Evarisi na Ashamanga, lakini pia tuna mtu wa digital anaitwa Edo Mob. Hii ndio timu ya Uhondo ambayo niko nayo, napambana nayo katika maisha ya kila siku.
Tutamwongelea Dina Marious baadaye kidogo, nataka kwanza tuzungumze hapa kama ambavyo umesema umezungukwa na watu hao ambao umekwisha kunitajia. Kuna kitu ambacho kimetokea siku mbili hiki, kitu ambacho kimeonyesha labda Swebe na watu ambao walitolewa kwenye kipindi wana utovu wa nidhamu. Mlitolewa kwenye kipindi, sababu ya kutolewa kwenye kipindi au kufukuzwa kwenye kipindi na Dina Marious ilikuwa ni nini?
In such ni kwamba hatuwezi kusema kama tumefukuzwa, sisi tuliamua kutoka. Hakuna kitu kibaya kama dharau katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yote hapendi kudharauliwa. Umeelewa? Harakati za mwanamke tunaziheshimu wote. Wanawake wanaheshimiwa to the maximum. Mimi binafsi nikwambie, jana mamangu amepata shida sana. Amenisema sana, ameongea maneno mazito sana kuhusiana na tukio ambalo limejitokeza. Kiukweli kwangu ilikuwa ni tatizo, lakini kwamba kitendo cha kunibagua, kusema kwamba sistahili kufanya kazi hiyo, kazi hiyo inafanywa na mwanamke, hicho kimenikwaza sana. Binafsi nilikwazika, niliumia sana kwa sababu nikaona kwamba kumbe tunafanya kazi ya kujitolea ama ambayo haina impact. Kwa hiyo binafsi mimi nikaona kama ni shughuli hii ya wanawake na ni kipindi cha wanawake, basi wafanye wanawake. Ya nini mimi nikafanye kipindi? Ya nini endelee kubaki? Kwa hata alipokuja Kumbuka nikamwambia wewe acha shobo, kwa sababu hapa kipindi kinatakiwa kifanywe na wanawake. We vipi? Kwa hiyo huo ni kwa sababu tu ya kupishana kauli. Kama binadamu tulikwazika, Tunaweza tukasema utovu wa nidhamu kwa wale ambao tuliwakwaza watusamehe, kwa sababu sisi ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika kwa asilimia zote. Kwa hiyo kwa lile tendo kiukweli, binadamu kama binadamu, unapokwazika ama unapohisi kudharauliwa, lazima utatake action. Na kiukweli kabisa sisi mpaka sasa hivi hatujaingia kwenye kipindi na tunasubiri, kwa sababu uongozi una utaratibu, utatuita, kama kuna mahali tumekosea utatupiga penalty, it's okay, tutapokea chochote kile ambacho atasema kitakuwa sawa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuvumilia kudharauliwa. Hilo ndo tatizo.
Kitu ambacho nakiona na kwa jinsi ambavyo umeelezea, ina maana kuwa wakati mnafanya kipindi au kipindi ambacho mnakifanya, kuna watu walijenga kuwa hiki kipindi cha wanawake, na ndio maana labda nyie mkaona ile ni dharau, mnadharaulika kama wanaume ambao mko pale kwenye viti na nyie mkitangaza.
Issue ni kwamba kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanamume nyuma yake. Kwenye mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke nyuma yake. Haijalishi muda wako uko pale kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya mwanaume. Ukisema kipindi cha mwanamke, ina maana mwanamume atazidi kudharauliwa tu pasipokuwa na msimamizi ambaye atasimamia maslahi yake kwenye show ya mwanamke. Na ndio maana leo wanasema shughuli za wanawake. Nenda kwenye kitchen party, DJ atakuwa mwanamume, wapiga picha watakuwa wanaume. Kama mnaweza kujitegemea, kwa nini msikave hizo nafasi zote? Si naeleweka vizuri? Shughuli yoyote ya mwanamke asipokuwa mwanamke mwanamume bado haijakamilika. Ukiniambia kipindi cha wanawake, wakati baadaye mtazungumza mahusiano ambayo yanamhusisha mwanamume, huyu unamzungumza wa kazi gani? Kipindi cha wanawake utazungumza watoto ambao wamezaliwa na baba na mama, huyu baba unamzungumza wa kazi gani? Kwa hiyo lazima mwanamume awepo ili mambo mengine yaweze kwenda. Haiwezekani mwanamume tu anaambiwa mwanamume, siku hizi kuna wanaume, siku hizi kuna kauli mbiu imekuwa ya mjini kwamba wanaume wote mbwa. Wewe unakubali kama wanaume wote mbwa? Haiwezekani. Kwa hiyo nani atakayelipinga wanaume wote sio mbwa? Lazima awepo mwanamume mwenyewe asimame kwamba akatae kwamba wanaume wote sio mbwa. Kwa hiyo kilichotokea ni ile yani kuto kuelewana kwa lugha. Labda lugha alitumiwa labda kirafiki, lakini pengine nilipopokea niliona sio lugha rafiki, ikawa hivyo ambavyo imetokea.
Dr. Kumbuka alipofika ulimshirikisha. Natamani kusikia jibu lake lilikuwaje.
Kwanza alikuwa haelewi nini kinaendelea. Kwanza kiukweli alikuwa haelewi nini kinaendelea. Nikamwambia sisi tumeshatolewa ni shai na hii show inasemekana ni ya wanawake, waachwe wanawake wenyewe wafanye, kwa sababu sisi tunaonekana hatufai hapa. Kwa hiyo baadaye alipokuja kuelewa ndo na yeye akaamua tu asubiri kwenye segment yake, kama ulifuatilia kipindi. Baada ya pale sisi tukabaki kimya. Kwenye segment ya Jogoo, Kumbuka akaamua tu aivue sana maiti. Na ndio kicho kilichotokea. Baada ya pale tukaona dada kaamaki, sisi tukaamua kutoka studio. Yaani kirafiki, kwa sababu mwisho wa siku kama tungeendelea kukaa mule pengine tungeweza kupata hata kesi ya TCRA. Kwa sababu ingekuja maneno mengine pengine yasingestahili kuzungumzwa kwa wakati huo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
Kwa hiki ambacho kimetokea kati yako wewe, Dr. Kumbuka ambaye ndo wanaume ambao mna run pale na DJ labda kwa sababu pia ni mwanaume, mnamchukuliaje Dina Marious? Kwa sababu nimefika hapa hata kuongea hamjaongea, mnajua. Mko naye vipi sasa hivi?
Bado binafsi bado tuendelee kumheshimu kwa sababu tunaamini mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye ni mpambanaji, mwanamke ambaye ameshika roho za wanawake wengi katika kuelekeza kwenye njia muhimu. Bado tutaendelea kumheshimu kwa sababu sisi tumezaliwa na mwanamke. Binafsi nimezaliwa na mama. Mama yangu hakunilea hivyo kwenda kumdharau mwanamke. Napomdharau yeye leo, nikimdharau Dina Marious, naweza nikasema kwa upande wa pili kama nimemdharau mamangu, nimemdharau mke wangu na nimewadharau wanawake wengine. Kwa hiyo nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumheshimu kibinadamu. Kile kilichotokea kinazungumzika, naweza tukarudi kukaa kwenye meza moja na maisha mengine yakaendelea. Namheshimu sana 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 sana. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamenifunza kazi. Mimi leo ukiniambia nimefika hapa kwenye utangazaji kwa sababu gani? Niliwekwa na nguli wa utangazaji, mwanamke ambaye tayari mimi naingia kwenye game, yeye ana zaidi ya miaka 10 kwenye game. Kwa hiyo mimi alinipokea, namheshimu sana. Hilo ajue kabisa. Hata tukipishana kwenye kauli, lakini ajue kuna mtu mmoja anaitwa mwanamume, rais wa wanaume anaitwa Swebe, anamheshimu sana Dina Marious. Yeah.
Moja ya watu ambao naamini huwa hawezi kukaa na kitu moyoni ni Dr. Kumbuka, sababu hilo tunamuona hata kwenye kipindi cha Jogoo ni mtu wa kuchamba watu sana. Hamkukaa pembeni mzee wangu kaanza kumchamba, mkaanza kumsema Dina Marious kwa kile ambacho amekifanya.
Kilichotokea kiukweli, kwa sababu tulikuwa kwenye tempa kubwa. Baada ya kutoka kwenye mlango wa studio, mimi nilishuka. Kumbuka sijui alienda wapi. Mimi sikurudi tena. Sijui umeelewa.
Kwa hiyo toka jana sikuona naye, na kiukweli nimepokea simu nyingi. Moja ya simu ambazo nimepokea ikaniumiza ya mama yangu mzazi, si umeelewa? Kwa hiyo unarudi kama binadamu kuanza kuyatafakari, unagundua kwamba makosa yapo. Kama binadamu tunaweza tukawa tumekosea, lakini kama binadamu pia hakuna mtu ambaye anaweza kuivumilia dharau. Kwa hiyo tunaweza, inawezekana yeye alikuwa anaongea kwenye jokes, lakini mapokeo yalikuwa sio hayo. Hayo ndio maisha ambayo yanaendelea. Na kipindi kama unaweza kuona kinaendelea leo hakina wanaume, kimekaa kikike kabisa. Naona kama wamesahau tu vibao vya nazi nazi nini hivyo hivyo. Lakini wamekaa wanawake watupu leo.
Hii inaonyesha Swebe Santana kitu kilikugusa sana kwa jinsi hata ambavyo wanaongea kudharauliwa kwa wanaume, naweza nikasema kwenye kipindi labda kwa sababu
Mimi sio kudharauliwa tu kwenye kipindi. Popote pale mwanamme anapodharauliwa huwaga naumia sana binafsi. Na sikufichi. Mimi nikisikia kesi sijui mwanamke sijui wamegombana wamepigana mapanga kisa mahusiano ya mapenzi, na kwazika. Kwa nini wanaume tunafika level hiyo? Umemshindwa, achana naye, tafuta maisha mengine. Tunaambiwa wanaume tutafute pesa, fedha kwa hivi sasa, kwa karne tuliokuwa nayo, kwa sababu baada ya wagunduzi wa mambo ambao ni sisi wenyewe wanaume, kwamba sasa mapenzi hakuna, ushauri wa bure kwamba tutafute pesa. Unapokuwa na pesa watakuja wanaokutamani, zikiisha wataondoka, wataenda kwenye pesa nyingine. Yeah.
Kama ambavyo unajiita rais wa wanaume wote kama ambavyo Tanzania.
Tanzania.
Okay, sijui nani kakupa urais.
Ukiuliza kwamba alichaguliwa na nani, hilo ni kosa, kwa sababu siku ya kupiga kura wanaume wanamchagua rais wa wanaume. Jiulize wewe ulikuwa wapi wakati wanaume wanapiga kura. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa busy, lakini rais alichaguliwa na wanaume, wakasema huyu atatuwakilisha kwenye masuala ya kiumeni.
Kuna kitu ambacho kinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa wanaume bwana hatupendi kuombwa hela na magirlfriend wetu. Hii imekaaje kwako kama rais wa wanaume?
Nimesema kwa sasa hivi hakuna mapenzi. Kwa hiyo ukisema upendi kuombwa hela, jua kabisa wewe umejiandaaje kupata hayo mapenzi. Kwa sababu kama huna hela hakuna mapenzi. Na totally kabisa kwa sasa hivi hakuna swala la upendo kati ya mwanamke na mwanamume. Kinachowaunganisha ni pesa tu. Na ndio maana utakuta hii miaka ya karibuni kumekuwa na single parent, single mothers peke yao ndio wanaolea watoto. Wao wameachwa peke yao kwa sababu mwisho wa siku walivyoona mambo haya wakabaki na watoto wao wanalea wenyewe. Kwa hiyo kama kuna pesa, pesa inawaconnect watu. Kama hakuna pesa hakuna kuconnect. No connection.
Okay.
Yeah.
Swebe Santana, kabla sijakuacha, mwezi wa Valentine tunaenda kwenye Valentine, shemeji yetu umemwandaaje? Na kwanza haumwekagi public shemeji yetu mzee wangu. Naogopa wazee wataiba.
Hapana, sio swala la kuibiwa. Bahati mbaya sana maisha ya kwangu na familia yangu yanabaki kuwa ya kwetu mimi na familia yangu, sio maisha ambayo nitayapeleka mbele. Kuna vitu special ambavyo mkeo akifanya ama familia yako ikifanya, unaweza ukatambulisha tu kwamba leo tumeishi hivi. Kwa hiyo kuna zile siku special, birthday ya mke wangu, utamuona mke wangu, siku ya Valentine's, ule upendo wetu mimi kati yangu na mke wangu na familia yangu utaonekana, kwa sababu ni siku maalum kwa tukio maalum. Wengine wanasema upendo huko siku zote, it's okay, lakini kwa nini ikawa siku moja? Wanawake wako kila siku, kwa nini kuna siku ya wanawake? Kwa hiyo Valentine's atakuwa mwanamke special zaidi. Yeah.
Kabla sijakuacha, una lipi la kuambia watu ambao wanakufuatilia, wanampenda Swebe Santana tangu kule ambako ameanza Kaole, una lipi la kuambia?
Kikubwa tuendelee kuzidisha upendo, na binafsi nimerudi kwenye game, napatikana kwenye channel 160 DSTV, kipindi cha Pazia, tamthilia ya Pazia. Wataniona huko, lakini bado kuna vipindi vingine vinaandaliwa, nitaendelea kuonekana. Upande wa radio nitaendelea kuwapa kilicho bora zaidi, kwa sababu kwa sasa pia nafanya kipindi cha asubuhi cha Joto la Asubuhi nikiwa na ripoti kutoka kwenye magazeti. Kwa hiyo nafanya na nitaendelea kuwapa kilicho bora. Wasisite, kwa sababu kama kuna mahali wanaona nakosea, wasisite kuniambia. Mimi binadamu naendelea kusema nimeumbwa kwa makosa pia. Naweza kuona sehemu na wakosea, waseme. Napokea challenge ya namna yoyote. Kwa hiyo nawapenda sana, tuendelee kupeana support kwenye kazi zetu.
Mimi nakushukuru sana Swebe Santana, rais wa wanaume wote Tanzania.
Asante sana.
Haina no.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.